Nimlete kwa niaba ya viongozi wetu wa serikali mkuu wa wilaya ya Arumeru Mashariki, ndugu yetu Jerry Muro. Yeye ni sehemu pia ya familia hii, maana ni mkwe. Kaka yake Dan ndiye aliyemuoa Upendo, na Dan, I love you, alinipokea nyumbani kwao Marekani, nilikaa kwao kwa siku kadhaa. Mungu awabariki. Karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Askofu wa kanisa letu la TAG Tanzania, wajumbe wa halmashauri kuu ambao pia ni maaskofu, ndugu zangu viongozi wa majimbo, kanda, idara kuu za kanisa, baba yetu Daktari Bishop Massawe, nimesimama hapa kwa moyo unyenyekevu mkubwa sana kuleta salamu za kwanza. Ni salamu za serikali. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Mheshimiwa Kunenge, na mkuu wa wilaya ya Ubungo, ambao baadhi walikuja nyumbani juzi na jana, na leo tumefanya mazungumzo mpaka asubuhi, lakini kwa majukumu ya kikazi wako njiani wanakwenda Dodoma asubuhi hii, kwa sababu vikao vimeanza leo na kesho, na kesho kutwa ndio siku ya kumsimika mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo viongozi wa serikali wako njiani wanakwenda Dodoma, lakini kwa kuwa walituwakilisha pale nyumbani kwa siku mbili mfululizo, wao wamenituma nilete salamu za dhati kwako baba na familia. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, yako mahusiano ya moja kwa moja kati ya serikali na kanisa, na mahusiano haya yako katika kuwahudumia wananchi. Serikali tunatoa huduma za kimwili na kanisa linatoa huduma ya kiroho na ya kimwili pia, na ni mahusiano hayo ambayo yanatuunganisha pamoja katika kuwahudumia wananchi wetu. Wamenituma nikueleze watakaporudi watakuja kukusalimia nyumbani kama walivyofanya siku mbili zilizopita. Lakini lingine nilete salamu za familia yetu, familia ya mzee Kornelio Muro. Kama alivyokwisha kusema baba yetu hapa, makamu wa askofu, kaka yetu wa kwanza Bwana Daniel, simama hapo ulipo tafadhali. Asante sana. Amemuoa mtoto wa kwanza wa Askofu Dr. Massawe, dada yangu Upendo. Lakini kabla ya hapo, kanisa hili, familia yangu ni moja kati ya washirika hapa. Kwa hiyo huyu si mkwe tu, kwetu sisi ni kiongozi. Na mama huyu aliyelala hapa hakuwa mama mchungaji kwetu, bali alikuwa pia ni mama kiongozi. Na kifo kilipotokea, kaka yangu alinipigia simu kutoka Marekani kwa asubuhi saa 2 na saa 3 nikaongea na askofu asubuhi nikiwa niko njiani natoka Arusha kuja Dar es Salaam. Pamoja nami tumeambatana na mama zetu wadogo, baba zetu wadogo na familia nzima ya kwa Muro ambao tulikuwa pale nyumbani tangu msiba ulipotokea. Niseme machache kuhusu mama huyu, na yako maneno machache niliongea na mchungaji Blanka juzi. Nikasema mama huyu pamoja na historia kubwa ya kishindo kusemwa kuhusu maisha yake, lakini nyote mnajua mama huyu alikuwa kipenzi cha mama yangu. Na nakumbuka wakati tunaleta sadaka hapa, tulikaa ofisini hapo, mama yangu, mama Askofu Massawe na Dr. Massawe, tukanywa chai, tukaongea kweli kweli. Na mazungumzo yale yalikuwa ni mazungumzo mazuri kweli kweli kwa mama huyu kuja kwangu mimi kama kiongozi wa serikali. Tulitaniana, tukafurahi, tukaishi pamoja.
Lakini mama huyu amekuwa na mchango binafsi katika maisha yangu mimi kama Jerry. Ni mama mkali asiyependa mzaha. Na nyinyi nadhani mnamjua wana Sahara, vijana wanamjua hapa, ndio maana wanacheka sana. Kwa hiyo ni mama ambaye ameshiriki katika kutulea na kutusaidia na kutuinua na kutufikisha hapa tulipofika. Ndio maana mimi nimeona nisiongee sana kwa sababu watu wameongea maneno, na mimi natamani maneno haya Mungu ayasikie na mama huyu ayasikie, aone ni namna gani leo amezikwa kwa heshima kubwa kabisa ya kanisa letu. Baba yangu na rafiki yangu, kifo hakizoeleki. Ulimzika mama yangu Machame, ukanipa maneno ya faraja. Na sisi wanayanga tunasema mwiba unapoingilia ndio mwiba unapotokea. Na mimi leo zamu yangu kukupa maneno ya faraja. Sasa unisikie tu, hamna namna. Mimi nakumbuka alinishika kweli kweli. Tukakaa Machame pale tukaongea tukiwa tunamsubiri Upendo na Daniel wakati wanatoka Marekani. Maana tulimzika mama jioni saa moja moja hivi. Sasa yale maneno yaunganishe yale ya kwako yote, alafu mimi ndo nayarudisha kwako. Na ndio maana hata makamu wa askofu alivyokuwa anaongea hapa, hatuombei baba, ikitokea imekuja kwako na wewe, jambo hili gumu kweli kweli, halizoeleki hili. Na ndio maana mimi naongea na wengine kukutia moyo. Umekuwa rafiki yangu, tumeshiriki pamoja tangu msiba, na hata jana umenipigia simu usiku wa manane kweli kweli. Sasa tunabaki mimi na wewe kama marafiki. Hawa Marekani watarudi, mimi na wewe maisha yetu yataendelea. Maanake hawa Marekani wanakuja tu mara moja moja. Baba huyu mnaniachiaga mimi. Lazima niwaambie ukweli. Ila naendelea kumuomba Mungu faraja ya Mungu iendelee kukushika. Na tunaamini mchungaji Blanka ndio mama yetu huyu naye aliyebaki. Maana kwangu alikuwa ni mama Masawe na mchungaji Blanka. Na juzi nikamwambia sasa wewe ndiye mama uliyebaki. Yaani hiyo mama lazima ujue. Mchungaji Blanka. Hamna namna. Sasa tumebaki na wewe. Lakini sisi tunaendelea kumshukuru Mungu na watoto. Kwangu mimi ilikuwa privilege sana kumzika baba yangu na mama yangu kuliko baba na mama wanizike. Shukuruni Mungu, mama amekuwa na maisha mema sana. Na mimi nawaombea kati ya watoto aliozaa huyu mama apatikane mmoja wa kufanana naye. Tukimpata mmoja wa kufanana naye, basi naamini tutamwenzi mama huyu kwa heshima zote. Mheshimiwa Makamu wa Askofu, nikushukuru kwa kuungana nasi, na mimi nikushukuru sana kwa neno lako la faraja hapa. Sisi wana Yanga, wewe tungeweza tukupe nafasi ya kocha msaidizi wa Yanga. Asanteni sana.
Asante sana msemaji kwa niaba ya serikali, ndugu yetu Jerry Muro ambaye ni mkuu wa wilaya ya Arumeru Mashariki. Naona ameisemea sana Yanga, lakini kuna wanasiba hapa. Haya, tuyaache hayo. Ametamani kwamba miongoni mwa uzao wa Olivia atokee mmoja. Sisi tunaomba watokee wote.
Nimesikia fununu kwamba tayari yupo Upendo, sina hakika sana. Amen. Bado tuna muda mzuri kwa ratiba yetu. Shughuli hii ya salamu ilipaswa kuisha saa 5:30.